Kwa kuendelea kuchagua Mshikemshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Kuna mengi ambayo tumekuandalia kwenye michezo na burudani hii leo, lakini usisahau kuungana nasi kwenye kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Azam TV Sports ndilo jina ambalo tunatumia huko kwenye kurasa zetu, hasa Instagram, lakini pia na mitandao mingine. Bali na hilo, nianze kujuza makubwa ambayo tunayo leo iliyojiri kwenye uga wa michezo na burudani, tukianza kuwatazama wananchi. Klabu hiyo leo imezindua wiki ya wananchi ambayo itakuwa na shughuli mbalimbali za kuelekea kwenye kilele cha siku ya wananchi, ambapo kitaifa itakuwa ni Agosti 4 mwaka huu katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Afisa habari wa klabu hiyo ya Yanga Ali Shaban Kamwe amesema kuwa utakuwa ni usiku mrefu ambao pia utaambatana na matukio mbalimbali Jangwani kabla ya kwenda uwanja wa ndege kwenda kukipokea kikosi hicho ambacho kitawasili kutokea Afrika Kusini.
Tuna mapokezi makubwa Bwana Haji. Young Africans ni mabingwa wa kombe jipya la Toyota Cup. Ni kombe jipya na Yanga hatujalichukulia hapa, tumelichukulia Afrika Kusini. Kwa timu itakapowasili usiku wa leo tutakuwa na mapokezi makubwa. Ni saa 9 usiku timu itawasili pale uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Na nitumie fursa hii kuwaomba sasa wanachama na mashabiki wa Yanga kote hapa Dar es Salaam, twendeni leo pale airport tukawapokee wanajeshi wetu na tuwaonyeshe kwamba tunaanza kwa kishindo season hii ya 24-25. Jana niliwatizi kidogo nikawapa ratiba ya shughuli itakavyokuwa pale airport kuanzia saa 5 mpaka saa 9 itakapofika. Yaani tutafika pale saa 5 usiku leo. Tutafika pale tukiwa tumekamilika, wenye ngoma, wenye matarumbeta, matawi mbalimbali, njooni pale airport. Na nimesema mkija pale kwa sababu tuko wengi, wewe unapokuwa nyumbani huko, kama umepika zako kababu, umepika kachori, umepika mandazi kidogo, umepika sambusa, una juice, beba zote, njoo nazo pale. Kazi yetu leo ni kula, kucheza na kuisubiri timu yetu kuipokea.
Kwa mara ya kwanza msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara ameunguruma kwa mara nyingine hii leo katika makao makuu ya klabu hiyo eneo la Jangwani, ikiwa ni kuelekea kwenye kilele cha siku ya wananchi, ambapo pamoja na mambo mengine ametangaza timu ya Red Arrows ya Zambia kuwa ndiye atakayekuwa mpinzani wao kwenye kilele cha siku ya wananchi ambayo itafanyika Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Tumetangaza shughuli zetu za wiki nzima kuelekea tarehe 4 siku ya kilele, lakini pia niwape habari njema. Champion wa Kagame Cup msimu huu Red Arrows kutoka Zambia ndio tutakaocheza nayo tarehe 4 pale Benjamin Mkapa Stadium. Red Arrows mabingwa wapya wa kombe la Kagame ndio tutakaocheza nao siku ya tarehe 4 pale Benjamin Mkapa Stadium. Wote mnafahamu sifa za hii timu ya jeshi, na wametubonyeza wao, wanakuja na ndege yao ya jeshi. Juzi mliziona zile tarehe 25 kwenye siku ya Mashujaa. Basi Red Arrows nao wanakuja na chuma chao, wanaingia nacho, kitawasubiri. Tacheza nao tarehe 4 na Jumatatu watarudi kwao Zambia.
Tukisalia kwenye kuwatazama wananchi Young Africans kuelekea kwenye tarehe 4 ambayo itakuwa ni kilele cha siku ya wananchi katika dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, huku wakimenyana dhidi ya Red Arrows. Baadhi ya nyota wa kikosi hicho wamezungumzia mchezo huo wakiongozwa na Kennedy Musonda. Taarifa yake Hassan Ahmed inaarifu zaidi.
Yeah, no, I think Mwananchi Day is a celebration day. This is where the players and the fans come together just to celebrate, to welcome the new players, to welcome the new jersey, and just to have fun. Yeah.
What do you say for Wananchi fans?
No, I think Mimi, I'd like to call. Yeah, I'd like to call Wananchi fans. They should come in numbers, waje mingi, watupe support nzuri. Tunawapenda sana. Tunawamiss sana. It's been long since we've been with our fans.
Naam, kutoka bondeni tu wageukie matajiri wa jiji la Dar es Salaam sasa Azam FC, ambapo mshambuliaji mpya wa kikosi hicho Rio Colombia Junior Blanco amesema kuwa anafahamu changamoto inayopatikana dhidi ya mabeki wa ligi kuu soka Tanzania bara na ugumu wake ulivyo mpaka sasa. Mwenzetu Musa Kawambwa ambaye amekita kambi na kikosi hicho cha Azam FC kule Ben Slimane Morocco amezungumza naye na hii ni sehemu ya mahojiano yao.
Bueno, sí, hay que estar muy, muy, muy pendiente de esas situaciones.
Colombia nilipotoka kuna wachezaji wa namna hiyo pia.
Igual siempre es un expuesto el fútbol de lesionarse.
Ila kwa namna ninavyoona hapa nahitaji kuwa na utulivu zaidi ili niweze himili hilo.
La idea es no pensar en eso y en cualquier jugada siempre estar fuerte. Y bueno, esa se trata la adaptación, adaptarse a eso, al choque, a
Kuna wakati wachezaji hutafuta taarifa juu ya mchezaji fulani kisha wakamkamia.
siempre entrar fuerte.
Hili ni kawaida sana katika mpira.
En Colombia hay jugadores así también, pero bueno, la idea,
Toka umefika Tanzania, ni maneno gani ambayo umejifunza kwa Kiswahili? Kuna watu najua wanakufundisha maneno ya Kiswahili, lakini pia ni wachezaji gani ambao ni wakorofi kwenye kikosi cha Azam FC ambao wanapenda kukuchokoza?
Mambo, poa, fresh, kama kawaida, kama kawaida, y matatizo, matatizo.
Kama kawaida.
Sebo, matatizo, Pasco matatizo, James matatizo.
Wakati unaendelea kuitazama Azam TV, una nafasi pia ya kuungana nasi na kufuatilia burudani mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye kisimbuzi cha Azam usiku huu wa leo. Na burudani kubwa ni soka kijiweni ambayo itakujia kuanzia majira ya saa 4 kamili usiku huu na itakuwa live kupitia chaneli ya Azam Sports 1 HD. Kazi ni kwako kufuatilia kipindi hicho, moja kati ya vipindi bora kwelikweli ambavyo vinapata fursa ama ni jukwaa kwa mashabiki mbalimbali kujadili masuala yanayohusiana na timu zao. Wakati unaendelea kufuatilia, nikukumbushe, huu ni Mshikemshike. Jina langu ni Kennedy Moses, usiondoke. Asante kwa kuendelea kutazama Mshikemshike. Jina langu ni Kennedy Moses. Tuendelee kuangazia mengi makubwa ambayo tunayo hii leo kwenye Mshikemshike. Baada ya kutoka kuwatazama Azam FC, tutazame mchakato pia wa swala zima la jezi kwenye kikosi cha wananchi Young Africans ambacho imeendelea kuwa mjadala mkubwa, na mashabiki na wanachama wa klabu hiyo leo wamejitokeza kwa wingi makao makuu ya timu hiyo kwenda kununua jezi za msimu huu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara ambazo zimezinduliwa hivi karibuni. Mwenzetu Mzo Kalugira alikuwa shuhuda wa uzinduzi huo na manunuzi ya jezi hizo leo Jangwani.
Mashabiki wa vilabu vikongwe hapa nchini kwa maana ya Yanga na Simba walikuwa na shauku kubwa sana ya kuweza kupata uzi mpya wa msimu 2024 na 25. Hatimaye Simba wakatangulia na Yanga wakafuatia, wote ikiwa ni mwishoni mwa wiki jana. Leo hii tumefika katika makao makuu ya klabu ya Young Africans kuweza kujua wanachama, mashabiki ni vipi wamepokea uzi huo.
Nimeupokea vizuri sana na nimependa kwa sababu unawakilisha nchi. Pia rangi zilizopo kwenye uzi ni bendera ya taifa.
Mzee wangu uko hapa klabu kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Tuambie vipi mauzo ya jezi unayaonaje hapa klabu? Wewe umeshachukua uzi lakini?
Mimi nitachukua.
Utachukua. Mauzo unayaonaje? Maana najua wewe upo hapa Jangwani muda wote.
Mauzo umeyapokea vizuri.
Ndio.
Tena jana kulikuwa na misururu mirefu sana. Na leo kwa kuwa bado asubuhi.
Weekend. Ndio.
Nategemea kwamba jezi inanunuliwa kwa kasi mno. Lakini pia niwaombe usinunue jezi tu.
Ndio.
Tarehe 4 tu twende tukaje uwanja.
Aisee, uzi nimepokea kwa bashasha tele kwa sababu Yanga inanipa raha, na kwanza jana nimemchapa mtu kwao huko wake. Kwa hiyo nina furaha kama zote hapa, ndio maana nimeamka mapema sana kwa sababu nilichelewa ile Jumamosi. Nimekuja kusikia jezi zimetoka kama saa, nipo nyumbani kabisa saa 2. Kwa hiyo nikajilaumu sana, nikashindwa kutoka nyumbani hiyo Jumapili. Ndio maana leo nimewahi mapema hivi nije kuchukua jezi yangu, kolo yangu nyeupe kabisa, nimefurahi.
Mimi nimependa huu hapa kwa sababu ni uzi mkali sana. Huu uzi unaweza ukaombea mkopo huu uzi. Hata baba mwenye nyumba yangu nimemwambia, nilikuwa sina hela ya kodi lakini imebidi nije kununua huu uzi kwa sababu ni mkali. Si unaona mwenyewe au uone? Angalia basi.
Nimetoka Mbeya, nimeona ni fursa nipitie hapa nipate jezi yangu ni ulambe tarehe 4 na kwa uwanjani maisha yaendelee.
Jezi tangu mmezipokea mauzo yako vipi?
Tunamshukuru Mungu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah tunafanya vizuri. Yanaenda kwa spidi sana. Sana.
Uzi gani ambao unachukuliwa sana?
Zote.
Zote.
Zote. Yes. Zote, njano, nyeusi, kijani, zote zinachukuliwa vizuri.
Bado haujachelewa, wahi kuchukua uzi, kwa sababu wenyewe wanasema mwisho wa kilele cha mwananchi, ambapo itakuwa ni Agasti 4 katika dimba la Benjamin Mkapa. Wanataka kuona kila mtu ukiwa katika uzi mpya. Sports Lady Beautiful Kanyigo nikiripoti kutoka makao makuu ya klabu ya Young Africans, Timzo Karugira.
Baada ya kulitazama hilo ambalo limezungumzwa hapo na Beautiful Wakanyigo, Timzo Karugira, tusalie hapo lakini tukienda upande wa pili sasa, tumetoka mitaa ya Twiga na Jangwani tuelekee Msimbazi, eneo la Kariakoo ambapo ni makao makuu ya klabu ya Simba kihistoria. Na hapo bana, baada ya jezi za Simba kuzinduliwa wiki iliyopita huko mkoani Morogoro katika mbuga za wanyama hasa kule Mikumi, ambapo jezi hizo zimeonekana kuwa bora na kuvutia mashabiki na wanachama wengi wa klabu hiyo ya Simba ambao wameendelea kuzinunua kwa wingi jezi hizo mpaka hivi sasa. Tangu kuzinduliwa kwa jezi hizo, mashabiki wa Simba wameonekana kuwa na furaha, ikiwa ni pamoja na kutamba kwa msimu huu kuwa wamekuwa na jezi bora ukilinganisha na misimu kadhaa iliyopita. Hivyo tumedhamiria kuzifanya jezi hizo kuwa sehemu ya mtoko wa Simba Day, wakisema hivyo nikiwanukuu. Lakini kwa sasa tunazungumza na wabunifu wa jezi hizo kutoka katika kampuni ya Afik Designs ambao wenyewe watatuambia na kutujuza japo kwa uchache ilikuwaje mpaka wakaamua kutengeneza jezi za muundo huu ambazo kwa msimu huu pasi na shaka zimekuwa gumzo kweli kweli. Kwanza tuanzie kwenye wazo lenyewe. Karibuni sana Afik Designs, na pengine nianze na Casto na baadaye mtakuja kuniambia kwa nini wote majina yenu yanaanzia na C. Nianze na Casto. Wazo la kutengeneza jezi za namna hii ambazo kwa msimu zimeonekana tofauti kuanzia kwenye thread yenyewe kwa maana ya uzi ambao umetumika tofauti na misimu kadhaa iliyopita, mlilitoa wapi?
Tunashukuru kwanza kwa nafasi ambayo kampuni ya Sandaland ilitupatia sisi kama Afik Design. Wao walitufata sisi na wakatuelezea mahitaji ya klabu yao kwamba ni kitu gani hasa ambacho wanahitaji kuona kinafanyika kwenye klabu. Basi nasi tukashirikiana nao katika kufikia yale malengo ambayo wanahitaji ya klabu, ambayo klabu kwa kipindi cha nyuma imekuwa haifanyi vizuri sana kama tunafahamu. Kwa hiyo ndo tukaja na wazo kwa pamoja la kwamba hebu tuwakumbushe washabiki wa Simba ubora wa club. Ndio maana kuna ukiangalia kama ile jezi ya home na jezi ya third kit tumetumia ile pattern ya uwanja wa Benjamin William Mkapa kuwakumbusha wana Simba jinsi gani klabu yao ilivyokuwa inafanya vizuri katika miaka ya nyuma katika uwanja wa Mkapa. Kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo ndo tulianzia hapo.
Naam, na pengine turejee sasa kwa chuma chenyewe, Mwamba kutoka Afik Designs, maana wewe na wewe ndio umekuwa miongoni mwa watu ambao mmekuwa mkiinjinia mipango na michakato hii. Watu wamekuwa wanajiuliza patterns na baadhi ya vitu ambavyo vinapatikana kwenye jezi hile, maana yake halisi.
Ndio.
Ameanza vyema na ile issue ya Benjamin Mkapa, pattern ambazo zinapatikana hapo. Maana nyingine halisi ya yale yote ambayo yanaonekana kwenye jezi zile ni ipi hasa?
Na kama mkurugenzi Kastori alivyozungumza, kwenye jezi ya home ilikuwa dedicated katika kukumbusha rekodi kubwa ambazo klabu ya Simba imekuwa ikizipata. Kama sisi mashuhuda ni tumeona mabingwa watetezi kama Wydad Casablanca, mabingwa wa kihistoria kama Al Ahly, wakina Kaizer Chiefs, wakina AS Vita na timu nyingi zimekuwa zikija kucheza na Simba hazipati ushindi. Lakini ukija kwenye jezi ya away tulitaka kurudisha ile emotional attraction between uongozi na mashabiki, kwa kumaanisha kwamba mwaka jana tulishuhudia kwamba michuano ya kwanza ilifanyika barani Afrika ya African Football League AFL, na mashabiki wa Simba walitokea kuwa kidedea na kupata tuzo ya mashabiki bora wa michuano hiyo. Kwa hiyo tulitaka kuwaona mashabiki, ndio maana kwenye ile jezi ya away unaweza kuona tumeweka pattern ya kama mawimbi. Ile ni kuonyesha ni kwa namna gani unapocheza na Simba kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, ile atmosphere ambayo mashabiki wamekuwa wakishabikia, wakiimba, vile vigoma unavyovisikia vinakuwa represented kwenye mfumo wa sound waves.
Yeah.
Lakini pia kwenye jezi ya away ambayo ni jezi nyeupe, kwa nyuma kwake kuna elements nne ambazo tumeziweka ambazo ni zinaonyesha ubunifu na uniqueness ya mashabiki wa Simba.
Upekee zaidi.
Elements hizi nne, kuna element ya Kigoma, kuna vuvuzela, kuna kispika na kuna vitu vingine hapo.
Kispika cha Ahmed Ally.
Ndiyo. Kwa hivi vyote ni kuonyesha ni kwa namna gani mashabiki wa Simba waliweza kuleta attraction bora katika michuano hii ya African League, lakini pia kuonyesha mashabiki wa Simba kwamba uongozi unathamini mchango wao, kwani ni moja kati ya watu muhimu sana ambao Play katika mafanikio ya klabu mwaka jana.
Bana, kumbe kuna haja ya mashabiki kuziangalia vizuri jezi. Katika kuangalia angalia sikushtuka kama kuna kispika. Itabidi nirudi nikaangalie tena nione mambo yanakuwa vipi.
Itabidi uende ukaangalie tena.
Lakini kuna fursa ya kutumia rangi tofauti tofauti kwenye jezi ya tatu ama third kit.
Ndiyo.
Mmetumia ile ile pia ambayo ilikuwa msimu uliopita nadhani pasina shaka. Nini mlikiona kwenye ubora wa rangi ile ama mapenzi hasa, ama nini mlikiona cha tofauti kwa kuona kuna umuhimu wa kuendelea kutumia jezi ile hasa kwenye rangi ile kwenye jezi ya tatu?
Sisi kama Afiki Designs ni wabunifu experienced kabisa. Lakini unapokuja kwenye swala la mpira ni lazima tubaki kwenye miiko ya mpira. Kuna namna fulani unapobuni vazi la mpira utakiwi liwe ni vazi kama mavazi mengine, lazima tubaki kwenye ile misingi ya mpira kwamba hii ni football jersey. Kwa hiyo tulidhamiria kwamba kama tunatengeneza jezi nyekundu ibaki kuwa nyekundu, au basi rangi nyekundu idominate. Kama tunatengeneza jezi nyeupe ibaki kuwa nyeupe, basi rangi nyeupe dominate. Kama tunatengeneza rangi ya blue basi rangi ya blue ibaki kudominate. Cha muhimu zaidi ni kwamba tunatengeneza football jersey, tutabuni kitu ambacho kinavutia, lakini bado kinabaki kwenye misingi ya mpira.
Au sio? Kwa maana yake hambadilishi hasa kile ambacho kimetakiwa, malengo halisi yalibadiliki, mna deliver kile kikasto.
Ndiyo. Hatubadilishi identity.
Pengine nikirejea kwako,
Tuna deliver. Ndiyo.
Simba mmefanya nao kazi, ni timu kubwa sana kwa Tanzania, na kupata fursa ya kufanya kazi na timu kama Simba na kuaminika, maanake kuna namna pia hambahatishi na wana uhakika na mnachokifanya. Lakini mbali na Simba, kuna klabu nyingine yoyote pengine ambayo mmewahi kufanya nayo kazi, pengine ama watu hawafahamu?
Kabla tumewahi kufanya kazi na timu ya mpira, ingawa si club, ni timu ya taifa, Taifa Stars, Ambayo ndio ilikuwa kazi yetu ya kwanza kama Afiki kufanya na timu ya mpira, ambapo kama mtakumbuka tuliwatengenezea jezi, tuliwatengenezea nguo za mazoezi na pamoja na za kusafiria.
Taifa Stars. Okay. Bana, shukrani sana. Pengine cha mwisho hasa kwenye hili wakati mnatengeneza jezi kumekuwa kuna mjadala kwa ufupi kuhusiana na lile neno sanda. Pengine wakati mnatengeneza, kwa nini mkaona mliweke katikati? Kwa maana kuna sehemu nyingi za kuweka. Natamani sana kujua kwa nini mliweka katikati na hapo katikati ndio linaonekana zaidi na mkuwa kuna mjadala mkubwa.
Ndiyo. Nafikiri gumzo kubwa limekuja kutokana na kwamba mwaka jana watu waliona klabu ya Simba ilimtambulisha mzabuni Sandaland na jezi ikaandikwa Sandaland. Mwaka huu mkurugenzi wa Sandaland ameweza kuifafanulia zaidi, lakini in summary nafikiri kampuni ya Sandaland ilifanikiwa kwenye aspect ya marketing, lakini nafikiri kampuni ya Sandaland ilitaka kuonyesha ni adaptability yao vipi kwenye creativity ya kuinnovate brand kama brand, lakini pia kampuni ya Sandaland ilitaka kuhakikisha kwamba wanazungumzika kwa kipindi kirefu na kuhakikisha wanatengeneza traffic ya marketing ya jezi.
Ubunifu. Au sio? Na wamezungumzika.
Ndiyo.
Haya bana, shukrani sana. Ni Afik Designs hao nikizungumza nao ambao ndio wabunifu wa jezi za klabu ya Simba kwa msimu huu mwaka 2024 25.
Asante sana.
Tuendelee sasa kuangalia mengi makubwa ambayo tunayo hii leo kuelekea kilele cha wiki ya klabu ya Simba Agosti 3 na siku ya wananchi Agosti 4. Mashabiki wa klabu ya Simba na Yanga wilayani Ukerewe mkoani Mwanza wameanza shamra shamra za siku ya wananchi ikiwa ni pamoja na Simba Day. Habari zaidi na Innocent Alois kutoka Mwanza.
Ni juma la njano na nyekundu. Hii ni wilayani Ukerewe, hapa Simba hapa Yanga. Tuanze na Simba walioanza juma kwa matendo ya huruma kwenye zahanati ya kijiji cha Murutilima.
Furahi sana kuja kufanya usafi katika eneo la zahanati la Murutilima. Ni kwa sababu sisi tunapenda umoja, tunapenda amani na watu wote.
Kulizindua hili tawi, lakini matawi haya tunapoyazindua huwa yana tabia ya kufa. Ni lazima tuyaelekeze kufanya shughuli za kijamii.
Simba lengo lake kubwa si kingine, Simba ni kuiwezesha ikupe raha.
Kwa upande wa Yanga sasa, timu ya viongozi wa mkoa iliyoongozwa na mratibu wa matawi ikapiga kambi kisiwani.
Lengo kubwa ni kuifanya klabu ya Yanga database yake ipumue ikiwa na wanachama kwa malengo yaliyojiwekea.
Kubwa ni hamasa ya kulipa karo za wanachama.
Ili tuendelee kuwa na furaha, inatakiwa tulipe ada. Inatakiwa ikifika tu tarehe 1 mwezi wa 7 muwe mmelipa.
Agosti 8 ni ngao ya jamii. Ingalikuwa kwenye vitasa hii tungaliita face off.
Kama msimu uliopita tuliwapiga 5, basi msimu huu zitaongezeka 5, ni 10.
Sisi hatusemi sana kwa sababu tumejipanga kindakindaki. Beki inatosha, field inatosha na midfield inatosha. Yaani tukipewa nafasi 4 tunapiga 4.5. Hiyo ndio habari ya mji, habari ya mjini.
Innocent Alois, Azam Sports Mwanza.
Kusoma jua hata picha.
Tukisalia kwenye kuzitazama siku hizo mbili, kumekuwa na mijadala mingi. Tuelekee kule Tanga ambako mashabiki wa kata ya Negero wilayani Kilindi mkoa wa Tanga wamefanya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kuwatembelea wagonjwa katika hospitali kama sehemu ya kurudisha kwa jamii kuelekea kilele cha Simba Day Agosti 3 mwaka huu. Taarifa zaidi na Mariam Shedafa.
Mashabiki wa Simba waliopo eneo la Negero wilayani Kilindi wamefanya shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kufanya usafi kwenye zahanati, lakini pia kupanda miti. Lakini kubwa wanasema msimu huu Simba lazima watwae ubingwa.
Na safari hii wachezaji tumewapeleka kambini mapema na wote tumewasajili kwa pamoja. Ni baadhi ya wachezaji wachache ambao mambo yao hayakuwa sawa. Kwa hayo waliyofanya Simba, naamini mwaka huu tutakuwa vizuri sana kuliko miaka mingi.
Tutegemee makubwa kutoka Simba msimu huu. Mwaka huu akiruka ukuta tunavunja fensi. Ubaya
wala chama hata asili. Tunajua formation zake zote. Sio kwamba sisi tumemwacha Simba kwa ajili ya usajili. Simba ina hela.
TFF watende haki kwenye maamuzi, maana Simba tumejipanga sana. Kama tumejipanga, hatutaki umbambamba. Kwenye makosa pawe na makosa, kwenye haki pawe na haki.
Zaidi ya miaka 50 haijawahi kutokea kitu kama hichi. Kwa hiyo ni kuonesha Simba hatufuataki kwa wenzetu, huwa tunaanza sisi na tumeanza Negero, moto hauzimiki huu.
Mpaka sasa hivi tunao wanachama wasiopungua 80 ambao wako tayari, wameshapata kadi za utambulisho wa tawi, na mchakato unaoendelea sasa hivi ni kupata kadi za benki ili sasa kusajiliwa kuwa wanachama rasmi ambao wataweza kujiunga na wanachama wengine watakaoweza kufika na kuhudhuria kwenye mikutano mikuu.
Tunapokuja kuzindua tawi hili, tunamuomba Ahmed Ally afike hapa. Pale popote pale alipo, akisikia ajue wana Negero wanamuhitaji Ahmed Ally.
Mashabiki hao pia wamesema wamejiandaa kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kushuhudia Simba Day. Mariam Shedafa, Azam Sports.
Kutoka Tanga tuelekee nyanda za juu kusini, huko mkoani Mbeya, wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba wanafanya matukio ya kurudisha kwa jamii ikiwa ni sehemu ya utamaduni wao inapofika wiki ya Simba, ambapo hii leo wilayani Kyela wamefanya usafi kwenye kituo cha afya ikiwa ni pamoja na kuchangia damu. Kakuru Msimu anaarifu zaidi.
Wahenga waliwahi kusema ukitaka kujua utamu wa ngoma ingia uringoni ucheze, na hivi ndivyo wanaweza kuthibitisha kauli hii, kama ilivyo kauli mbiu yao isemayo Simba nguvu moja, na ndivyo imethibitishwa pale walipovamia kituo cha afya Ipinda na kituo cha afya Matema kwa usafi. Kisha shughuli ya kuchangia damu ikaendelea kwa bashasha na tabasamu.
Tunaamini sisi kama Simba Day ni kwamba tunaenda kutoa sadaka kwa Mungu, kwa sababu damu ni mali ya Mungu. Tunaifanya hivyo kwamba angalau mwaka huu Simba yetu iwe nzuri na ifanye vizuri kwa kupitia damu salama.
Tunawashukuru sana kwa moyo wao wa upendo wa kuweza kujitoa, maana huku ni kujitoa kwa kuja katika kituo chetu cha afya kuchangia damu. Hatuna cha kuwalipa, lakini tuseme tu Mungu awazidishie na awajalie afya njema.
Nimefurahishwa sana sana na kuhamasishwa kwa matawi yote kufika kwenye kituo changu cha afya, lakini jambo ambalo walifanya ni jambo la kipekee la kihistoria, kufanya usafi kwenye kituo cha afya. Niseme tu kwamba hawa wakeleketwa, Mungu awabariki sana.
Tukio lingine ilikuwa ni kutoa misaada kwa makundi yenye uhitaji. Shule ya msingi Mwenge iliyopo Ipinda yenye watoto wenye mahitaji maalum 56 ilipata bahati ya kutembelewa na kundi hili.
Jumla kuu ya watoto wote wenye mahitaji maalum katika shule ya msingi Mwenge ni wavulana 37 na wasichana 19, kupelekea jumla ya wanafunzi 56.
Napenda sana kuwashukuru mashabiki wa Simba kwa kuja kututembelea sisi wanafunzi wenye mahitaji maalum. Naombea kwa Mungu aweze kuongezea baraka, awabariki.
Ninaombeni wote mliokuwepo hapa, tumawazo yetu yawe kwa Simba. Wote mliokuwepo hapa, maombi yako uelekeze kuiombea Simba Sport Club.
Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Kutoka Kyela tusalie nyanda za juu kusini. Mashabiki wa klabu ya Simba kutoka Tunduma wameanza maandalizi ya safari ambayo itaanza Agosti mosi kuja Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia kilele cha Simba Day.
Za Simba katika taratibu za Simba tunazozifahamu wana Tunduma, maandalizi tunayofanya tarehe 3 hiyo, tarehe 3 hatutaki kumuona mtu mbele.
Sisi kufagia awe swala, awe ngiri, awe firigisi, tunamtafuna.
Kule nafurahia na natamani niwaone wale vijana.
Kila mtu ataisoma namba, wenyewe wamebana nafasi yetu, watarudi kwenye nafasi zao. Simba ndo jeuri ya mpira wa Tanzania na Afrika kwa ujumla. Tunawaombea wachezaji wetu kwa msimu huu, hatulogeki.
Tripu hiyo watatukoma kama walivyokuambia, tulivyosema kauli yetu mbiu kwamba bwana ubaya ubwela, ubaya ubaya, ubaya.
Wakati hayo yanaendelea, tuelekee kusini mwa Tanzania sasa, Mtwara, ambapo wanachama wa klabu ya Yanga kutoka mkoani humo wana matumaini makubwa kuelekea msimu mwaka 2024-2025, na hii ni kutokana na usajili mzuri wa wachezaji uliofanywa na viongozi wa timu yao. John Kasembe anafafanua zaidi.
Katika wiki ya kuelekea kilele cha Yanga Day, wanachama hao wameanza kwa kufanya usafi na kutoa msaada kwa wagonjwa katika wodi ya mama na mtoto hospitali ya Likombe manispaa ya Mtwara Mikindani.
Naomba wanayanga wote popote walipo wajitokeze kwa wingi siku ya Mwananchi, lakini kubwa kuliko yote ni ulipiaji wa ada na usajili.
Nimefanya kitu kimoja kubwa sana, kwa sababu kazi ambayo mmeifanya ningeweza mimi kama mganga mfawizi kuibadilisha kwenye hela, ingenigharimu hela isiyopungua labda 200,000 300,000, ambayo mimi niseme tayari wanayanga wameitoa kwenye kituo cha afya Likombe kusaidia usafi.
Na wanachama wa klabu ya Yanga mjini Mtwara wakatumia fursa hiyo kueleza matarajio yao kuelekea msimu huu wa mwaka 2024 2025.
Safari hii ubingwa wa kwanza ngao ya jamii, hiyo haina maswali, tumeshahifadhi hata kabla hatujachukua, lakini FA na NBC hiyo mkataba, lakini naiona Yanga ikicheza fainali ya klabu bingwa. Tunza maneno yangu, tukutane siku ya fainali ya klabu bingwa.
Tumeziba viraka ambavyo palipotoboka tumeziba. Kwa maana hiyo Chama yule wao wanaomfikiria watamuona akifanya vitu vyake. Tumeanza na Dube ameshafungua akaunti, Baleke amefungua akaunti na wale wote wametoka upande wa pili. Kwa hiyo usajili wa mwaka huu ni wakufa mtu.
Wananchi oye! Niwashukuru sana wanayanga kwa tukio walilolifanya leo. Kwa kweli mmetufurahisha, mmetubariki. Tunashukuru sana kwa kuweza kupita kuwaona wamama kwenye wodi zetu. Mmewatia moyo. Ni wengi wanaweza wakawa kweli wana mahitaji ya vitu vidogo vidogo, lakini kupitia nyinyi leo wameweza kupata.
Kutoka Mtwara, John Kasembe, Azam Sports.
Wakati hayo yakiendelea kule Mtwara, kule Njombe, mashabiki wa Simba pamoja na Yanga na wadau wengine wa soka, gumzo limekuwa ni kuelekea Agosti 3 ambapo itakuwa ni Simba Day na Agosti 4 mwaka huu ambapo itakuwa ni kilele cha siku ya wananchi, matukio yote yakipigwa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Na walikuwa na haya ya kusema kuelekea siku hizo kubwa mbili za soka hapa nchini.
Msimu uliopita hatujafanya vizuri, kutubadilishia kikosi, kutuletea wachezaji wengine wapya na vile vile wachezaji wengine tuliobaki nao tunategemea makubwa sana. Sisi kama mashabiki wa Simba tumejipanga vizuri sana. Tarehe 3 siku ya Simba Day tunataka Simba tuinue kwapa kweli kweli, na ligi ikianza tushangilie timu yetu tuone tunafanya vyema kabisa.
Matarajio yetu ni makubwa sana kubeba vikombe vyote vya Tanzania na hata ikiwezekana hata nje ya Afrika.
Kwa ujumla ni wote wana uzoefu, ila tuzungumzie tu kwenye uzoefu wa awamu iliyopita na saizi ni tofauti kutokana na wengine wameingia ugeni, lakini tunaamini wakikaa kwenye combination nzuri wanaweza kafika lengo nzuri ambalo sisi wa mashabiki tunatarajia.
Ni wadau wa soka kutoka kule Njombe wakiwa na maoni tofauti tofauti kuelekea Agosti 3 pamoja na 4 ambazo ni kama sherehe za soka kwa hapa Tanzania. Unaendelea kutazama Mshikemshike. Jina langu ni Kennedy Moses, lakini kabla sijaondoka nikukumbushe hapo baadaye katika Azam TV usiku huu utatazama kipindi cha dakika 90 ambacho kitakujia kuanzia majira ya saa 4:30 usiku, miongoni mwa vipindi ambavyo vinaangazia matukio mbalimbali ya ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia marudio ya kombe la Kagame, APR waliminyana na Red Arrows, miongoni mwa vipindi pia ambavyo utavitazama kupitia chaneli zetu za michezo hii leo. Kazi kwako kufuatilia kuanzia majira ya saa 2:30 usiku huu. Lakini kabla tujakwenda mapumziko mafupi, nikukumbushe mbali na kukujuza haya yote niliyokujuza, gumzo likiwa ni Agosti 3 na Agosti 4 mwaka huu, haya ni machache kati ya mengi nitakayokujuza baada ya mapumziko.
Naam, asante kwa kuendelea kutazama Mshikemshike. Jina langu ni Kennedy Moses na tuanze kuendelea kuangazia mengi makubwa ambayo tunayo hii leo kwenye Mshike. Na sasa ni zamu ya Wajelajela Tanzania Prisons ambapo timu hiyo imeendelea na maandalizi kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo kwa sasa wameanza kucheza mechi za kirafiki ili kupima kikosi chao kabla ya kuanza kwa ligi kuu soka Tanzania bara msimu mwaka 2024-2025. Timu za Kalugira anaarifu zaidi.
Asubuhi na mapema hii leo, kikosi cha Wajelajela Tanzania Prisons kilianza mazoezi ya kawaida katika uwanja wa mazoezi kabla ya saa 5 kamili kuhamia kwenye mazoezi ya gym, lengo ikiwa ni kuhakikisha timu inakuwa na fitness ya kutosha wakati wa mechi ama ligi ikianza. Meneja wa timu ya Tanzania Prisons Lauren Mpalila amesema maandalizi ya kikosi chao yanaendelea vizuri, jambo ambalo linawapa taswira ya kuwa na msimu mzuri pindi ligi itakapoanza.
Kagera Sugar ambao na wao wako kambini wakijiandaa ikiwa ni maandalizi yao kuelekea msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara. Msimu huu ulinusurika kidogo, lakini wako serious na kambi, wanajiandaa kuelekea msimu utakaokuja kuanza siku chache zijazo.
Tumeingiza 7, tumepandisha 4 wa under 20. Kwa hiyo nasema kwamba tuna mseto mzuri, lakini nikiri kwamba wachezaji ambao tumeweza kuwachukua Azam watatusaidia kipindi ambacho tunakuja kuwatambulisha, kwa sababu sasa hivi bado tunamalizia baadhi ya vitu. Tunaangalia kama tunaweza tukawa na sisi na Kagera Day, bado tunaangalia, hatuna uhakika kutokana pia na ratiba.
Msimu uliopita Kagera Sugar walimaliza wakiwa nafasi ya 10 katika msimamo wa ligi kuu na matarajio yao yalikuwa ni kufanya vizuri kushika nafasi ya 4. Msimu huu mikakati na mipango yenu ni ipi?
Kwanza ni kufanya vizuri. Kufanya vizuri kwa Tanzania ni either kushika hizo nafasi 4 za juu, lakini kufanya vizuri kwenye kombe la FA na makombe mengine yote ambayo yanaweza yakaanzishwa msimu huu. Kwa malengo yetu makubwa ni hayo, lakini pia kuwa karibu na mashabiki wetu, kuwaonesha bidhaa zetu, kuwafanya waufanye uwanja wa Kaitaba kuwa sehemu ambayo ndiyo ngome yetu ya kupata alama 3.
Kwa msimu ambao tunatarajia kuanza, tutegemee Minziro kuendesha au kuongoza kikosi hiki cha Kagera Sugar?
Minziro alikuta timu hiyo katika situation ambayo ilikuwa nzuri, akaipambania tukafanya vizuri. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ninamheshimu sana, ni mwalimu mzuri, ni mmoja kati ya walimu ambao wana heshima kubwa sana nchini Tanzania. Kwa hiyo naamini kabisa amemaliza mkataba, nadhani yako mambo mengi yanayoendelea. Kwa management itatoa taarifa hivi karibuni kama ni hatua ipi ambayo tunachukua. Lakini lengo kama nilivyokuambia, hatua yote ambayo itakayochukuliwa, lengo kuu ni kuhakikisha kwamba hii timu inafanya vizuri.
Tuelekee Singida sasa. Kikosi cha Singida Big Stars bado kinaendelea na kambi yake jijini Arusha, ikiwa ni tayari imeshajipima nguvu na wenzao wa ligi kuu walioweka kambi jijini humo. Kwa mujibu wa afisa habari wa kikosi hicho Hussein Masanza, benchi la ufundi limeridhika na aina ya kambi waliopo hivi sasa, na sasa kikosi hicho kinajiandaa na mambo mbalimbali ikiwemo hafla ya utambulisho wa nyota wao wapya ambao watawatumia kwenye msimu ujao wa ligi kuu soka Tanzania bara katika tamasha la Big Day ambapo watacheza dhidi ya Eagle Nile ya Burundi.
Tulichokifanya hatujakosea kuja kuweka kambi katika jiji la Arusha, licha ya kwamba ni jiji ambalo tumelizoea, lakini kipindi hiki tumekutana na hali ya hewa nzuri kweli kweli, hali ya hewa ya ubaridi kwa kocha na benchi lake la ufundi, lakini pia na kwa wachezaji ni hali ya hewa nzuri, kwa sababu tulikuja kufanya training, intensive training ya pre-season, mazoezi magumu kweli kweli ya kujiandaa na msimu mzima. Kwa hiyo hali ya hewa imetusaidia sana kwa kiasi kikubwa wachezaji kuweza kushiriki program zote mpaka sasa. Kwa hiyo maendeleo ni mazuri ya kambi, hali ya utulivu kama mnavyoiona kambini hapa Njiro. Huku Njiro hakuna vurugu vurugu kama tulivyokuwa kule Mwenge. Unajua Mwenge kule Dar es Salaam mambo yalikuwa vurugu vurugu nyingi, lakini hapa tumepata utulivu wa kutosha. Tuna matukio makubwa matatu kama timu ambayo yako mbele yetu yanatuweka bize kweli kweli. Tukio kubwa ni Singida Big Day, siku ya tamasha letu la msimu mzima, lakini la lengo la kutambulisha wachezaji ambao tunaenda kuwatumia msimu wa 2024-2025. Lakini pia ni tamasha kama sikukuu kwetu. Mashabiki wa Singida wanaiona tu timu yao kwenye television, wameona tumesajili, wameona tumecheza CECAFA, lakini bado hawajakutana nayo. Kwa hiyo tuliona tuje na siku maalum kwa ajili ya kuwakabidhi timu yao, lakini pia tufurahi kuelekea kuanza kwa msimu. So tamasha tumeshatangaza ni tarehe 10 mwezi wa 8 na litafanyika katika uwanja wa CCM Liti. Maandalizi yanaenda vizuri. Hilo ni tamasha namba 1. Tamasha namba 2 bwana, Ni swala la jezi. Tumeona kuna wengine huko wameshazindua jezi zao, na sisi Singida Black Stars tunaenda kuzindua jezi wiki ya kwanza ya mwezi wa 8. Bado tupo katika hatua za mwisho za kupanga tarehe, na niwatoe hofu mashabiki wa Singida. Jezi za Singida Black Stars zimeshawasili Tanzania kutoka kwa mtengenezaji wetu, mbunifu wetu na msambazaji wetu wa Kazi Company ambaye tayari ameshafanikisha kubuni. Ni jezi za kisasa, ni jezi ambazo zitakuja kuzua gumzo, lakini pia tunatarajia zitapata mapokezi mazuri kwa sababu zina ubunifu na zinakuja na fashion ya aina yake. Haijawahi kutokea kwa timu yote Tanzania kutengeneza jezi zenye fashion hii. Singida Black Stars tumekuja na ubunifu wa hali ya juu.
Mtanzania Thomas Andrew Mlugu rasmi ameondolewa katika michezo ya Olimpiki baada ya kupoteza mbele ya mpinzani wake Benjamin John Gaba raia wa Ufaransa kwenye raundi ya 16 ya mchezo wa judo kwa upande wa wanawake, uzito ukiwa ni wa kilogramu 73. Mlugu alianza vyema kampeni yake kwa kuitafutia Tanzania medali kufuatia kumshinda William Tin Taiwa Samia kwa njia ya kioo kwenye judo na ilikuwa ni katika raundi ya 32 licha ya kuwa alimaliza pambano hilo akiwa na maumivu ya mguu. Mlugu ndiye Mwafrika pekee aliyeshinda katika awamu hii katika jumla ya Waafrika takriban wanne ambao walicheza kwenye michuano hiyo hii leo. Tukisalia huko na kuendelea kutazama mengi makubwa ambayo yanaendelea, mshiriki wa mchezo wa kuogelea kutoka Tanzania Collins Saliboko anayeshiriki mashindano ya Olympic jijini Paris nchini Ufaransa anatarajiwa kupeperusha bendera ya Tanzania hapo kesho akiwakabili wapinzani wengine kutoka mataifa mbalimbali duniani. Mkurugenzi wa mashindano wa chama cha kuogelea nchini Amina Mfaume amesema kuwa maandalizi ya washiriki pamoja na matarajio yake kwenye mchezo huo yamekamilika kwa kiasi kikubwa. Hii ni sehemu ya kile alichokizungumza.
Wachezaji wetu wako Paris tayari na wanaendelea na maandalizi na warm up za kila siku. Kwanza ilikuwa ni adapting ile environment, lakini sasa hivi wako sawa, na kesho Collins anaogelea tarehe 30. Kwa hiyo Watanzania wawepo kwenye luninga zao kwa ajili ya kuweza kumwangalia, na tuna matarajio kwamba atashusha muda wake sana, kwa sababu training aliyoipata na readiness alionayo ni kwamba atafanya vizuri sana. Sofia yeye ataogelea tarehe 4 mwezi wa 8, ambapo pia yupo katika nafasi nzuri sana ya kushusha muda wake. Wameondoka wakiwa na ari kubwa ya kuipeperusha bendera ya Tanzania, na ni kweli kwamba wataonekana. Kikubwa ni kwamba wameenda kwa njia ya universality. Wakifika mbali zaidi ya hapo tutashukuru sana, lakini tuna uhakika kabisa time zao zitashuka sana. Well, Olympic ni kitu kingine. Watakutana na wachezaji wakubwa wa dunia nzima ambao wako pale, lakini sio mara ya kwanza kwenda kwenye mashindano makubwa ya dunia. Wamekuwa wanaogelea katika mashindano makubwa ya dunia, wanakutana na the same swimmers na wengine ambao pia ni better zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho wamezoea kukutana na wachezaji hao, lakini vile vile kutokana na mashindano ni mashindano. Kwa hiyo pale ambapo wana sita au wanakuwa kidogo wameona labda wana step back, lakini coach yuko nao pale vizuri kuongea nao, na pia sisi huku tunawapa moyo. Tumefungua group ambayo tuko wote pamoja, kwa hiyo tunaongea muda wote na wao. Hata asubuhi nimeongea nao wakati wanakula.
Ni Amina Mfaume, mkurugenzi wa taasisi husika kuhusiana na michezo ya kuogelea hapa nchini. Lakini tukisalia kwenye kulitazama hilo kwa undani zaidi, meneja na kaka wa Collins Saliboko, Gerald Saliboko, amemtakia kila laheri mdogo wake, huku akiwatoa hofu wa Tanzania kuwa Collins atafanya vizuri.
Mimi na Collins tumetoka mbali sana pamoja, mchana ambaye nilikuwa namshika mkono kwenye vitu vingi, swala hata shule, masomo, lakini sasa kwenye kuogelea ilikuwa kitofauti. Yani ilikuwa nimeona nilivyomuona ilikuwa yani alikuwa ana kipaji chake kilikuja kwa kitofauti kweli, kwa sababu kiukweli tulikuwa tunaogelea pamoja, lakini yeye akaamua aichukulie serious. Sasa alifika sehemu akaa yuko anajipush sana, na nikaona kabisa ni mtu ambaye anapenda na anataka afike mbali. Na pamoja na hiyo watu wakawa wanamuona na wakasema, jamani, huyu mtoto anatakiwa afike mbali, yani ana kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo mimi nikaa sasa kutoka kwenye kwa kaka yake nikasema kwa nini nisiwe meneja yake, niendelee. Nikasema bwana, mimi nitakuwa namsaidia, namuongoza nini kiko sahihi, nini kiko sio sahihi, na pia hata mazungumzo ya watu wakija akasema wakitaka mazungumzo mbeleni, mimi ndo nipo mstari wa mbele kwa niaba yake. Hii nafasi kwanza, hata niombe ukweli, 2020 2020 Olympics aliikosa kwa sababu vigezo vyake vilikuwa vikubwa sana, na alikuwa anipambania, alikuwa anitafuta muda mrefu sana. Huu sasa tuna hii inafanyika kila baada ya miaka 4, na tukaenda hivi mpaka miaka 4 tena. Siku nani nikamtia moyo, alikuwa anataka kata tamaa, nikamtia moyo, tukaendelea na hivyo hivyo, tukapambana mpaka miaka 4 hii 2024 akaja aka apply tena akapambana mpaka akaja kupata. Ile kupata kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu kwa upande mkubwa sana. Kwa hiyo tunashukuru kila mtu ambaye tunani wa Tanzania wote, tunawashukuru wadhamini ambao walikuwepo pamoja nasi, tunaishukuru pia serikali, na pia tunasema yani tunamtakia kila la heri kwenye kesho anapoenda kushindana kwenye mashindano haya, kwa sababu ni alikuwa ameipambania kwa ndani sio chini ya miaka 8.
Tukisalia kwenye kutazama mengi makubwa yanaendelea kujiri, na sasa tuelekee nje ya Tanzania, kule Zambia ambako kumekuwa na weekend bora na ya kula vumbi weekend iliyotoka kumalizika, ambapo kulikuwa na mashindano ya mbio za magari kwa upande wa Afrika mzunguko wa pili, ambako mwenzetu Kapteni Michael Malue aliikita kambi huko, na hapa anatupa tathmini ya kile kilichojiri kwenye mashindano hayo.
Hapa Ndola mambo yalikuwa ni mazuri sana. Tulikuwa na siku tatu za mashindano, siku tatu za ushindani mkubwa kabisa. Tumeweza kuangalia qualifying stage pale katika Ndola Motor Club, lakini alikadhalika tumeweza kuangalia leg 1 ambayo leg 1 ilikuwa na shughuli nzito. Katika qualifying Karan Patel tunaweza kuiona hii ni gari Skoda Fabia ambayo inaendeshwa na Karan Patel ambaye kwa sasa ni bingwa mtetezi wa Africa Rally Championship, lakini vile vile mpaka sasa ana lead baada ya kucheza Uganda kushinda na amekuja hapa Zambia na bado anaongoza. So aliweza kucheza vizuri head to head katika mashindano ya qualifying na leg 1 ambapo tulikuwa tuna stage takriban 8, lakini katika stage 8 tuliweza kucheza stage 7 kutokana na stage moja kuwa cancel kutokana na bushfire, yani shamba liliwaka moto, kwa hiyo wakasema pana, kwa safety reason, hebu tusubiri kwanza kuona nini ambacho kita happen, na stage hiyo ikaja akachezwa tena baadaye. Lakini katika leg 2 tumekuja kuona vile vile kuna stage moja kilomita 33 nayo ilikuwa cancel kutokana tu na muda kwenda na safety reason, kwa sababu kulikuwa kuna binding tape na vitu kama hivyo viliondolewa, so ikawa ni hatari kwa madereva kuingia na kucheza. Lakini at the end tukaja tukamaliza na power stage ambayo ilimalizika pale pale Ndola Motor Club, ambapo ndipo mshindi aliweza kupatikana. Kulikuwa kuna head to head kati ya Skoda Fabia na dhidi ya Hyundai i20, R4 Kit dhidi ya R5, lakini R4 Kit iliweza kushinda katika stage hiyo ya power stage na kuondoka na pointi 5, huku Karan Patel akiwa amepata pointi 4. Mistake ndogo tu ndio iliyompelekea Karan kuweza kupoteza, ambapo gari lizima katikati ya stage, lakini akafanikiwa kuondoka na hivyo kupelekea. Lakini yote kwa yote, Karan Patel akiwa na Tausif Khan wakiwa wameshinda rally hii baada ya kucheza vizuri katika leg 1 na leg 2. So yako machache tu kati ya mengi ambayo tunaweza kukuambia kutoka hapa Ndola, lakini mambo mengine mazuri utaweza kuangalia katika Racing Show kila Jumapili saa 5:30 Azam Sports 3. Naitwa Captain Michael Malue kutoka hapa Ndola, tuna la ziada. Asante.
Acha niendelee kupambana na manyo, hizo zingine zina wenye nazo. Haya. Mlinzi wa zamani wa Manchester United na timu ya taifa ya Ufaransa Raphael Varane amejiunga na klabu ya Como iliyopanda daraja na kushiriki Serie A msimu unaokuja wa mwaka 2024-25. Alijiunga na klabu hiyo kwa kusaini kandarasi ya miaka miwili akiwa kama mchezaji huru na mara baada ya mkataba wake na Mashetani Wekundu kumalizika majira ya joto.
Mafanikio aliyoyapata katika maisha yake ya soka ni pamoja na kutoa kombe la dunia mwaka 2018 pamoja na mataji matatu ya La Liga pamoja na manne ya ligi ya mabingwa barani Ulaya akiwa na Real Madrid. Na kwa upande wa Manchester United alipodumu kwa miaka takriban mitatu ameshinda taji moja pekee la FA. Como inayonolewa na mlinzi na mchezaji wa zamani wa Arsenal na Chelsea Cesc Fabregas imelazimika kusubiri miaka takriban 21 kabla ya kurejea tena katika ligi kuu nchini Italia kwa maana ya Serie A ambayo itakuwa inaonyeshwa live kwenye kisimuzi chako cha Azam. Sasa ili kujua zaidi kuhusiana na kile ambacho anaweza akakiongeza kwenye klabu hiyo ya Como ambayo inanolewa na kiungo wa zamani wa Arsenal, Barcelona pamoja na Chelsea, Cesc Fabregas, naungana na Godlisten Muro kuzungumza naye mawili matatu. Godlisten, karibu sana.
Asante sana Ken.
Ya, unapozungumzia walinzi ambao walikuwa na rekodi za aina yake na kuna mwaka alipata bahati sana, anashinda kombe la dunia, wakati huo pia amefanya vizuri kwenye ngazi ya klabu, wengi wakitarajia anabaki, akaondoka akaenda Manchester United.
Kabisa.
Alipofika huko akapotea, majeraha hapa na pale, pancha zikamharibia.
Yes. Yeah.
Leo anajiunga na Como. Kuna chochote ataongeza kwenye ligi hiyo ambayo tunataraji pia kumshuhudia msimu ujao kwenye kisimbuzi cha Azam?
Na nafikiri kwa Cesc Fabregas kwa klabu ya Como FC iliyoanzishwa mwaka 1997, anachohitaji zaidi ni kuwa na balance ya wachezaji vijana kwenye klabu ya Como na wachezaji wakongwe ambao wana mafanikio ama wana uzoefu. Miongoni mwao ni golikipa wa zamani wa Liverpool Pepe Reina, lakini mshambuliaji wa muda mrefu Italia Andrea Belotti, mchezaji wa zamani wa AC Milan Patrick Cutrone. Ameongezeka pia Rafael Varane. Kwa timu ambayo inapanda daraja imekosekana Serie A tangu msimu 2002 2003 iliposhuka kwa mara ya mwisho na iliteremka madaraja matatu chini mpaka Serie C2. Kwa Rafa Varane, kitu ambacho unaweza ukajiuliza labda Kenny, ni mtiririko wake wa trendi ya majeraha. Na unakumbuka hata akiwa Manchester United hakucheza michezo mingi kwa misimu mitatu aliyotumikia kwa sababu ya majeraha ambayo ndio imekuwa adui namba moja wa wachezaji.
Yeah.
Lakini kwa maana ya Como na chini ya Francesc Fabregas, nyota wa chama lako kabisa Arsenal, Chelsea pia na FC Barcelona, nafikiri kitu kikubwa ni kwenda kuleta balance, kuleta uzani sawa wa wachezaji ambao wanaingia Serie A. Kikosi kinaingia kama kipya, ni timu inaonekana kama mpya Serie A, inahitaji kuwa na watu ambao watakuwa wanatuliza ile hali ya mambo hasa ya kisaikolojia ndani ya msimu wa Serie A mgumu, msimu ujao. Utakumbuka hawa Como wamepanda daraja wao pamoja na timu tatu. Wao walikuwa nafasi ya pili Serie B, nafasi ya kwanza alikuwa Parma, lakini nafasi ya tatu alikuwa Venezia Calcio.
Au sio? Haya, tukitazama chuma kingine hichi hapa, Kylian Mbappe kujiunga na Real Madrid, miongoni mwa nyota ambao wamekuwa gumzo kwa misimu takriban miwili ya usajili.
Naam. Kabisa.
Hivi sasa anajiunga na Real Madrid na hayuko kwenye maandalizi ya kuelekea msimu ujao unaokwenda kuanza kwa maana ya 24 25 kwenye kikosi cha Real.
Naam. Naam.
Kifupi, anakosekana pre-season, tutamshuhudia kipindi cha mechi, yani watakavyomuona wao wazungu huko na sisi tunaoangalia Azam TV ni wakati mmoja.
Ni kweli kabisa, umesema vizuri. Azam TV itakuwa ikionyesha La Liga ama Waspanyola wanasema Primera Division kwa maana First Division. Mbappe baada ya kupita kwa walimu bora sana, Leonardo Jardim alikuwa kocha wake Monaco, Paris Saint-Germain akapita mpaka kwa kina Luis Enrique, anakwenda kukutana na Ancelotti. Ukumbuke Mbappe pamoja na kuwa ni shabiki wa Los Blancos, Real Madrid ama Los Galacticos, pia ni shabiki wa Rossoneri, AC Milan, Associazione Calcio Milano. Unaongelea Ancelotti amewapa ubingwa mara mbili wa Champions League AC Milan 2003 na 2007. Anakwenda kukutana na kocha ambaye anaifundisha timu ya ndoto zake Real Madrid, lakini alikuwa kwenye kikosi ambacho ndicho anachokishabikia Italia kwa maana AC Milan. Ni miongoni mwa figures bora ambazo msimu wa 24 25 Mungu akipenda, Azam TV itakuwa inakuletea sebleni kwako Mbappe na zile mbio zake na magoli yake akikombaini na kina Vinicius, nafikiri hutaacha kulipia kingamuzi cha Azam TV.
Au sio? Bana, hiyo safu ya ushambuliaji ya Real msimu ujao sijui, no comment.
Naam. Yeah.
Ni Godlisten Muro nikizungumza naye kuhusiana na namna ambavyo Real watakuwa msimu ujao na kukosekana kwenye maandalizi ya kuelekea msimu ujao kwa mshambuliaji aliyesajiliwa kwenye msimu huu wa usajili Kylian Mbappe kwenye kikosi cha Real. Tukutane kwenye channel zetu za michezo Azam Sports kuanza kwenye msimu ujao La Liga. Baada ya hapo turejee nyumbani. Nilikujuza hapo awali kuwa nitakuja kukujuza jambo kwenye Wahenga, na hii leo tunakumbushana soka ni mchezo ambao umeambatana na matukio ya kusisimua, na hapa nchini michezo ya watani wa jadi yani Simba na Yanga inaongozana na matukio mbalimbali ambayo yanaacha simulizi kwa miaka mingi. Hassan Mvula anatukumbusha matukio mawili makubwa yanayomhusu mlinzi wa zamani wa klabu ya Yanga Kenneth Mkapa.
Kenneth
Pius Mkapa, mlinzi wa zamani wa timu ya soka ya Yanga. Kwa wanaomfahamu vizuri watakumbuka enzi zake akisakata kabumbu akiwa na matumizi mazuri ya mguu wa kushoto. Mwaka 1992 aliingia kwenye rekodi ambayo bado ipo katika kumbukumbu za mashabiki wa timu ya Yanga na hata wale wa Simba.
Na tukio la mechi ya Dar es Salaam ulimfunga Mohamed Mwameja, na lenyewe pia hebu tukumbushe kidogo ilikuwa kuwaje?
Mohamed Mwameja ni wafunga goli tukiwa tumetokea Misri, na ikumbuke hapo nyuma ndio tulikuwa tumetoka kupoteza dhidi yao katika mechi hiyo ambayo nimeielezea hapa katika fainali ile ya CECAFA kule, umbali wa mita karibu 45, nusu ya uwanja wa Uhuru wakati ule. Ilikuwa rebounds ambayo ilipigwa baada ya kuokolewa mpira wa kona na George Masatu, na mimi nikaunganisha moja kwa moja.
Alifunga bao katika dakika ya 10 ya mchezo kwenye pambano hilo la watani wa jadi lililomwacha hoi mlinda mlango wa Simba Mohamed Mwameja, bao lililodumu hadi mwisho wa mchezo. Mwenyewe ana kumbukumbu na bao hilo. Katika mwendelezo wa kumbukumbu za Kenneth Pius Mkapa, mwaka huo huo wa 1992, mara hii ilikuwa ni katika klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati, Mkapa alionyeshwa kadi nyekundu katika fainali iliyokuwa na msisimko wa kipekee.
Nakumbuka vizuri, mimi si ndio nilikuwa mhanga bwana. Ile nilikuwa nimefanya tackling moja ya kwanza dhidi ya Damian Kimti, nikapewa hiyo kadi ya njano, alafu baada ya kama dakika 3 tena nikaenda, ile ya kwanza ilikuwa tackling, ya pili tulishindana mbio, alafu mimi nikaweza kufanya kugeuka na ball turning. Unaona eh? Sasa nilivyofanya ball turning, kwa vyovyote lazima utumie nguvu, si ndio? Sasa Kimti alipiga kelele, alivyopiga kelele akajitupa, alivyojitupa mwamuzi marehemu Hafidh Ali, Mungu ameweke mahala pema peponi, akapiga filimbi kama nimefanya foul, wakati nimeturn niko na ule mpira, akanipa kadi nyingine ya njano ambayo ikafuatia nyekundu. Kwa hiyo tukacheza nusu.
Wakati akiendelea tukamilisha na hili, mashindano maalumu ya mchezo wa draft kwa mchezaji mmoja mmoja yameendelea kushika kasi katika maeneo mbalimbali Dar es Salaam, ambapo mchezo maalumu ulioandaliwa na klabu ya draft ya Mabibo Relini umepigwa. Mwenzetu Hassan Hemed Mvula anaarifu zaidi.
Drafti ni mchezo wenye mahusiano makubwa na matumizi ya akili.
Kwenye mechi za mmoja mmoja hizi kuna kuwaga na sheria ya ngoma 24, yani mechi 24. Sisi kwenye lugha yetu ya mabao tunaita ngoma 24. Katika michezo 24 hiyo kunakuwa na michezo 14 na 10 tofauti. Ile michezo 14 inaitwa umarijoni. Umarijoni maana yake ni michezo 7 ambayo mpinzani ataanza kila chumba na michezo 7 ambayo mpinzani mwingine ataanza kila chumba.
Mjini Dar es Salaam mchezo huu unachezwa maeneo mbalimbali ikiwemo Mbagala, Temeke, Kinondoni. Hapa ni Mabibo mwisho. Miamba miwili inaumana vikali katika mchezo huu.
Sijazidiwa hapa. Yaani hapa sasa hapa sunaweka tu hapa sijazidiwa. Mimi ni professional. Yaani mimi ni professional huu mchezo, ndio bingwa huu mchezo. Naitwa Ronaldo CR7. Watu wadau mashabiki wamenipa jina la mwana science, yaani the scientist.
Maarufu ananiita bingwa wa Nungwi. Ni bingwa wa Zanzibar yote kwa ujumla, Unguja na Pemba.
Mchezo wa draft sasa hivi ni mchezo ambao kwa Dar es Salaam hapa ni maarufu sana sasa hivi. Kwa sababu kwanza umesajiliwa sasa hivi BMT, na tunavyoenda huko utaanza kupata wadhamini kama mnavyoona hapa Azam, mnakuja mnaoja wachezaji, na ndio hivyo unacheza sehemu nyingi, kuna suka, kuna wapi, kwa sehemu nyingi mchezo unacheza.
Mchezo wa draft umeanza kupata umaarufu nchi nzima na hususan katika mikoa ya Dodoma, Morogoro, Tabora na maeneo mengine. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Na mpaka hapo hatuna la ziada kwenye Mshikemshike hii leo, lakini kabla sijaondoka nikukumbushe bado una nafasi ya kushuhudia burudani mbalimbali kwenye kisimbuzi chako cha Azam usiku huu. Kipindi cha soka kijiweni utakishuhudia kuanzia majira ya saa 4 kamili usiku na ni kupitia chaneli ya Azam Sports 1 HD, lakini usisahau pia kuanzia majira ya saa 4:30 utashuhudia kipindi cha dakika 90 kwenye chaneli hiyo hiyo ya Azam Sports 1 HD. Mpaka hapo hatuna la ziada, lakini kabla sijaondoka nikukumbushe machache kati ya mengi tuliyokuwa nayo hii leo. Klabu ya Yanga imezindua wiki ya Mwananchi, kikosi chake kurejea usiku wa kuamkia hapo kesho. Mshambuliaji mpya wa Azam FC akiri ugumu wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na beki wa zamani wa Manchester United Raphael Varane ajiunga na klabu ya Como ya Serie A. Mwisho wa Mshikemshike hii leo. Jina langu ni Kennedy Moses. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha hili, uwe na usiku mwema.